Unatamani kuacha uzinzi lakini unashindwa, ndugu yangu. Unaniambia mchungaji, pesa inapita sokoni na mimi maokoto yapo, nafanyeje? Mimi naishi nayo tu. Unatamani uache lakini unashindwa. Kwa sababu gani? Ibilisi ana nguvu kuliko mwanadamu. Shetani alikuwepo hata kabla ya dunia. Adamu anaumbwa, Ibilisi yupo. Kweli jamaa lina uelewa mkubwa, lina sticking capacity. Na bahati mbaya Ibilisi haogopi kama umemeza surati Mariam au umemeza Mathayo. Yeah. Unaweza kasemeza bado kama mzinzi, bado kama mnafegi, mweka ugoro, mtukanaji, mchawi hapa sokoni, huwezi kuuza bila mzizi. Acha tuseme watu hapa. Basi twende kwenye somo. Sasa Mungu alivyompenda mwanadamu akamwachilia mwana mpendaye, ili kila mtu atakayemsadiki na kila mtu atakayeamini habari njema awe na uzima wa milele. Miaka 2020 iliyopita maandiko yanasema Yesu Kristo Nazareti, Waebrania walimwita Yeshua, Waingereza wakamwita Jesus, Waarabu wakamwita Yeshua Rinasi. Anayekuhubiria Semburura ujue. E Bwana akaja duniani miaka 2024 iliyopita. Alikuja kufanyaje? Yesu hakuja kutangaza dini wala hakuja kutangaza dhehebu. Kitu ambacho kilifanya Yesu aje duniani ni hiki. Yesu anasema haya ndio mapenzi ambayo Baba ameniagiza kulitimiza kusudi ambayo ameniagiza. Hilo kusudi kwa nini? Ni kutafuta na kusamehe wanadamu wanapotea. Kumbuka yule baba alimsamehe bwana mdogo yule ambaye alienda mbali akatapanya pesa urithi akarudi. Na ndivyo mwanadamu yeyote atakayeamini maneno ya Mungu na kusadiki habari njema, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Ila tunasamehewa dhambi kwa process. Yesu alipokuja duniani alileta njia nyepesi, akasimplify work, akaifanya kazi kwa nyepesi. Yaani msamaha mwanadamu anaupata kwa kunena, anaupata kwa kusadiki, anapata tu kwa kuamini habari njema. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.